Nikufanye nini wewe? Salome, nikufanye kitu gani?
Usi malaya huyu.
Unanichukulia madhaifu yangu kwa sababu nilikuwa nakupenda? Kwa nini umemfanyia mwanangu yote hayo? Kwa nini? Chuga mwanangu, umepotelea wapi? Sijakuona.
Mama, eh? Wewe ni kama mama yangu, lakini sio kukataza eh? Kuniita mimi mwanangu sijui nini eh? Mimi nahitaji mahusiano na wewe mama.
Chuga wewe. Unaongea nini?
Nahitaji mahusiano na wewe.
Jamani makubwa. Hivi unajisikia unavyozungumza? Wewe ni sawa na mtoto wangu. Na kuuza hii biashara mwanangu haimaanishi mimi nimekuja kujiuza. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Hivyo Chuga mwanangu, naomba ishia hapo hapo. Usije ukathubutu tena kunitamkia hayo maneno yako. Tutakuja kugombana.
Nisikize mama. Kwani mimi napita vilabu vingapi eh? Nakuja kukumbusha kila siku. Hicho kitu kigundue eh?
Tena ukome na uishie hapo hapo. Mimi ni sawa.
Mama. Ndio unafanya hivi.
Unaona nafanya nini hapa? Yaani umeingia kazini kwangu bila hata salamu, unaniambia mambo gani unayofanya? Umenikuta nikoje?
Usi malaya huyu.
Unasemaje? Hebu rudia tena.
Mimi nakuheshimu sana. Umenisomesha kwa shida. Lakini ninachokiendelea wewe, hizi gogo zako za kupeleka mbioni wewe.
Nafanyaje?
Wewe ni malaya.
Iwe ni mwanzo na mwisho ukanyaga hapa kazini kwangu. Nimesahau. Hivi unajua mimi nimepitia magumu mangapi Luta mpaka umesoma mwanangu chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Umehitimu digrii yako kwa sababu ya biashara hii. Leo unakuja kunitusi mbele ya wanywaji hao. Kweli mwanangu umekuwa kiasi hicho.
Lakini sasa mama, lakini tabia ambayo unaendelea kuifanya hapa ni tabia ya kiumalaya.
Umekuja kunidhalilisha, si ndio?
Mama, oa, naomba ondoke. Naomba ondoke.
Ishi hapo hapo.
Oa, ondoka.
Wewe Chuga.
Toka.
Kaa.
Usi malaya mwenzio.
Umesomeshwa na nini? Unajitapa, unajiita wewe ni msomi. Kitu gani Luta kimekusomesha? Nimelipa ada mimi. Nimelipa kila kitu. Biashara hii unanichukuliaje? Luta, unataka mimi nikuvulie nguo mwanangu? Unataka mwanangu nikupe laana?
Basi.
Unataka mwanangu nikuache kwenye hii dunia unatangatanga? Ndio unachokitaka. Utakuja kunifuata kaburini nimelala Luta. Utataka mimi nikusamehe, sitokusamehe, fumba macho. Kwa nini mwanangu unanidhalilisha? Naomba ondoka.
Mamangu mimi nampenda sana.
Toka. Naomba ondoka.
Jamani, sijui mama nakuomba usijui. Mimi nahitaji yule baba yangu.
Mwanangu wa kumsamehe mwenyewe anakuja kunidhalilisha kweli hapa. Hivi kweli ni haki?
Nakuomba, nakuomba.
Naomba uniazime shilingi 5,000 nipate nauli. Nimetiwa kazi.
Unajisikia unachokiongea wewe kaka? 5,000 mimi nikuazime wewe? Ha. Itakuwa haina kwa kupitia hiyo 5,000.
Lakini Sophie, mbona unakuwa mkali mkali unapokueleza mambo ya muhimu, mambo ya msingi kabisa? Alafu kumbuka nikipata ajira itasaidia na nyinyi hapa nyumbani.
We kaka, tena sio kaniambia hizo habari zako za kusoma, sijui za ajira. Mimi hazinihusu. Eh? Unaenda kwa mtaani unatembea msomi msomi msomi. Kwa usomi gani uliokuwa nao? Na hicho kibasha chako kila siku unatoka unarudi nacho. Unatoka unarudi nacho. Hakina maana yoyote. Kwa hiyo kama umesoma unamsaidia nani? Wewe usomi wako unamsaidia nani? Yaani unashindwa kutoka humu ndani kwenda kutafuta vibarua huko vya kubeba sijui nzege sijui tofali. Ukapata 200 kakusaidia, useme eti nikope 5,000 dada.
Kabisa, mimi 5,000 yangu nikupe wewe? Ha! We kaka.
Basi sikiza nikwambie. Naona shida kwa sawa ni masimango. Yaani shida yangu ndio unasimanga, unapiga makelele mpaka kila mtu anasikia.
Basi nisikilize kakangu. Sikupi 5,000, wala sikupi 1,000, wala sikupi 500, wala shilingi 100. Sikupi.
Okay, sawa. Ila hayo maneno yako unaoniambia weka kumbukumbu. Kwa sababu nyinyi ndio wale wale watu. Mtu akishafanikiwa, nilikuwa namsaidia yule, kumbe hapa unanisimanga. Na mimi nisoma kwa bidii ili nyinyi wagomboe nyie. Na mambo ya ajira ni kitendawili sasa hivi. Sawa, haina shida.
Wewe nenda tu kakangu, wala sina cha kukusaidia mimi. Ha, 5,000 sikupi.
Unajua maana ndoa? Ndoa ni uvumilivu. Eh? Ndoa ni kuheshimiana. Lakini kila kitu unachokifanya unatoka kabisa nje ya makubaliano ya ndoa. Mbona brother yangu anakupenda sana? Anafanya kila kitu juu yako. Hebu weza kuniambia kitu gani ambacho unakosa kwake? Niambie basi Salome.
Nisikize kuambia shemeji. Kuwa na kakako, cha kwanza tu nimemuelewa mimi. Sawa? Hana hadhi ya kuwa na mimi. Nadhani umenielewa. Alafu bongo zenu za mama yako kule na Chibuku zisikufanya kwamba una uwezo wa kunimiliki mimi na ndugu yako, sawa? Alafu msinipande kichwani. Umenielewa? Kaka yako elimu yake inaweza kanisaidia mimi nini? Eh? Yaani ni shida tupu tu anazonipa. Eh? Kwanza nimeshamvumilia, nimechoka. Umenielewa? Kwa uzuri wangu huu hivi na uwezo wa kuendelea kubaki na kakako? Eh? Msomi asiyejielewa, anayemtegemea mama yake humu ndani. Eh? Ndio kakutuma?
Kwa hiyo usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Unajua brother anafanya kila kitu kwa ajili yako. Yupo radhi ya okote makopo. Yupo radhi ya ibe, hatukanwe, hanyanyaswe kwa ajili yako. Mimi nakuahidi sehemu yote utakapoenda uweze kupata upendo kama nikupa kakaangu. Na ukijaribu kumwacha brother yangu, trust me, maisha yako yatakuwa halali yangu. Nakwambia hivyo Salome.
Sasa Sofia, unaposema kwamba kaki utaki, unamaanisha nini? Eh? Hapa nina kaki mama. Fanya hivyo basi. Eh?
Wewe Chuga wewe. Hivi una ajira unachokiongea? Yaani wewe una 5,000. Eh? Uje ulale ndani kwetu. Alafu nipe 5,000. Yaani hapo baba siwezi kukuelewa. Yaani hapo hamna namna, jiongeze ndio mimi nitakuelewa. Tutakuwa wote. Lakini kwa 5,000 hiyo sitaki.
Hii Sofia, eh? Haya ni mazungumzo tu kwa sababu unafanya biashara, eh? Na mimi nimekuja na pesa yangu. Tunaongea. Kwani tatizo nini mama?
Ndio nipe 5,000? Hapana, siwezi. Yaani hapo hamna namna. Ongeza 5,000 ifike 10,000 tu nitakuelewa.
Sasa msikia. Mambo yasiwe mengi maana yenyewe matime ndo haya mamangu, afu nishakumisi kinoma. Mimi nakupa tena tuondoke.
Sawa, ni pesa yako tu. Ongeza tu hapo.
Umeridhia mama?
Nimelizia.
Basi nitaongeza 12 ili kamda kaende ende kidogo, unajua nimekumisi.
Sawa.
Sawa. Nakupenda wewe.
Sawa, nimekuelewa. Basi twende.
Sawa, tuna.
Sophie, hapo ndo unafanya nini? Ina maana nyie mmeshindwa kwenda guest, unaleta mwanaume ndani. Si ndio?
We kaka, unajisikia unachokiongea? Au unalopoka tu? Eh? Wewe inakuhusu nini?
Wewe tena usiendelee kunivua nguo. Alafu Chuga, unakumbuka nilikutana na mamangu kule?
Wewe unaamua kuichanganya familia yangu.
Shemeji, kwani kosa langu ni shemeji, eh?
Kwa wewe ni shemeji yako, si ndio?
Yeah, of course, kwa sababu nakusaidia majukumu nyumbani kwani. Kwani kosa langu ni nini? Yaani kumpenda mdogo wako?
Na mamangu je?
Kwa zamani, sasa hivi na mdogo wako nampenda.
Lakini Chuga, unachokitafuta utakipata. Kwa sababu unaingilia familia yangu. Unakuja kunidhalilisha. Kwa sababu mimi sina fedha, sieleweki. Lakini ya mambo yote unayofanya na mwisho. Hebu vaa viatu vyangu basi. Mimi nitongoze mamako, nitongoze mdogo wako, unakuja nyumbani kwetu.
Kaka, ishi hapo hapo. Hivi kaka, nikikwambia kaka naomba shilingi 500 nikanunue sabuni, una maelezo dunia nzima inasikia hayo maelezo yako. Sina hela, sina kitu gani, sina kazi, sina nini. Kwa hiyo usomi wako hauna kazi, hauna kitu gani, inatuhusu nini? Kwa hiyo sikia nikwambie kakaangu, naongea mara ya mwisho. Sihitaji unifuatilie. Huyu ndo mpenzi wangu, sawa? Au kaka unanitaka? Eh?
Nikutake wewe.
Eh, inaweza kawa unanitaka, kama unanitaka twenzetu, uwanja uko wazi. Au unasemaje?
Unaamua kunivua nguo.
Kaka, hiyo sio kazi yako na hayakuhusu. Nenda na mambo yako, si tuache.
Okay, sawa.
Shemeji, tafuta pesa.
Lakini Chuga. Okay, sawa.
Tafuta pesa ndugu yangu, sawa? Nampenda mdogo wako.
Unaondoka?
Mimi naenda kazini.
Sasa unaondokaje hujaniachia hela matumizi?
Lakini Salome, hali yangu unaijua. Mamangu mimi ndio namtegemea.
Humu ndani nimeolewa na mamako mimi?
Mamangu hajakuoa, lakini mimi ndio nimekuoa. Lakini ninachokuambia, endelea kunivumilia basi mke wangu.
Sasa mume wangu nitavumilia mpaka lini? Eh? Kila siku wewe nikwambia hela matumizi ni hivi ni hivi, yani haueleweki. Eh? Ni maisha gani hayo unaishi?
Usichoke mke wangu. Hii vitu ni vidogo vidogo tu, iko siku vitakaa sawa. Salome. Kitu kimoja kinachoumiza akili, uzuri wako na elimu uliokuwa nayo. Ninachoamini katika maisha yangu, iko siku nitapata ajira nzuri tu. Iko siku na mimi nitakuwa mwanaume kamilifu. Na siwezi kukuacha hivi bila hela. Ila iko siku ikitokea, tutaishi maisha mazuri tu. Mimi ninachoamini katika hii dunia, kinachomlinda mwanadamu yote ni subira tu. Usipokuwa na subira, unaweza ukafanya mambo ya ajabu, ukawa mwizi, ukawa kibaka, ukaibia hadi serikali yako inayokuamini. Lakini Salome ni mwanamke ambaye nakupenda, ni mwanamke ambaye sitamani hata nije nikuache. Mimi siangalii tunafanya nini, naangalia tu upendo wako, naangalia uzuri wako, naangalia unachokihitaji wewe, naangalia unachokihitaji wewe mke wangu. Lakini ni maisha tu. Naomba uniamini, mimi ni wa kwako. Hata Yesu alivumilia msalaba mkubwa, alibebeshwa akabeba ule msalaba, akavusha watoto wa Israeli. Hata huyo Musa alitandika fimbo baharini ikaonekana njia. Basi mimi naweza kaonekana njia kwenye maisha yako. Napenda sana mke wangu, lakini napenda uniamini, mimi ni wa kwako peke yako. Ngoja mke wangu ni mzuri sana. Sema nini? Najua kitu unachokipenda. Nikirudi sinafuata mchongo wangu, nakutia chips yai na mshikaki ya ng'ombe miwili. Bye.
Swali. Karibu.
Naomba nikopeshe unga na mchele.
Mchele na unga hivi vinaletwa kwa hela hivi. Haviletwi bure blaza. Wewe kila siku unanikopa. Alafu msomi gani kwanza? Unajiita msomi hela hauna, kazi yenyewe hauna, unakuja kukopa kopa tu, hatulipi madeni kwa wakati vipi? Sisi tumefuata hela mjini hapa.
Lakini sasa mdogo wako, hivi tumekuwa sawa tu. Si wanaume.
Hamna. Mimi siwezi kukusaidia, nishachoka. Kila siku unakuja tu, unachukua vitu, unakaa na hela yangu sijui wiki, mwezi. Mimi nitafanyaje biashara? Vitu nitanunua kwa nini? Hebu nenda bana brother, mimi nishakuchoka, ondoka bana. Ondoka, huu mchele huu mimi naenda kuchukua kwa hela. Hebu ondoka bana brother, ondoka, usiniharibie biashara. Toka. Mbona umeendelea kusimama hapo? Hebu ondoka bana.
Oya, vipi mwanangu? Mbona kama hivyo tena unatoka chumbani kwa mkubwa alafu sikuelewi. Kama fezea.
Master. Wala mamako si anauza kule kilabu mani, simetoka kumcheki hapa yenyewe. Na siku ya kwanza ya bei ya tatu sijamsoma nikasema so kweli wakati napajua kwa mimi mkubwa ndani ya senye. Kwani mimi nakosea si refu?
Nisikilize nikwambie tu. Unajua mwanangu unaona kutafuta sana. Habari zako zote ninazo. Tabia kumfuata bi mkubwa wangu, ukishelewa ukajifanya kama unamuweza zikome. Hivi labda nikuulize swali. Umekosa mademu mwenye rika zako mpaka unaenda kumapproach mkubwa wangu mshikaji wangu? Au ndo dharau tu zimezidi sasa tumezoeana sana, au sio?
Ilikuwa ni maneno tu, tandaraza za watu wenyewe hawapendi wenyewe. Huyu mteja wangu mkubwa kabisa, mimi mteja wake man. Hamna hata kitu kibaya si.
Pia habari zako nimezipata. Mimi sio mjinga mpaka kuambiwa chuo. Kwa nini hukuniambia Masudi? Kwa nini hukuniambia Mwananyoro mpaka wewe? Nisikilize sasa. Hii habari ikijirudia tena mshikaji wangu utakuja kufanya kitu kibaya. Leo naongea na Kunambi mwanangu. Tandala zangu zote unazijua. Sichekeshi wala silambishi. Ikijitokeza tena mwili wako utakuwa halali yangu. Nitaamua mimi.
Sana sana unabonga sana yenyewe. Yaani mpaka raia huko wewe mtaani kwako wajue kwamba chuga ina gani sasa. Kisha mimi nishakuelewa master.
Baridi mwanangu. Sawa. Eleza mwanangu.
Salome mwanangu, pole. Najua ni jinsi gani unavyoumia, ila mimi nitaendelea kukusisitiza mwanangu. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Sawa? Sipendi nikuone unahuzunika mamangu.
Nimechoka mamangu, nimechoka maisha. Mpaka lini mama? Eh?
Pole mama, pole. Usilie.
Mwanao amekuwa ni mtu wa ahadi kila siku mama. Nimetengwa na familia kisa yeye mama. Nimeacha chuo kisa yeye. Amekuwa ni mtu wa ahadi tu, ananiahidi kila siku eh? Ameniahidi akimaliza chuo, akipata kazi na mimi ataniendeleza. Iko wapi ahadi yake mama? Iko wapi mama?
Pole mwanangu.
Ninaona mama niondoke. Nimechoka mama. Nimechoka mama, takutegemea mpaka lini mama? Takutegemea mpaka lini mama?
Basi Salome mwanangu, unamkatia tamaa mumeo? Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Kama kulia ningelia mimi kila itwayo leo. Ruta alishawahi kuja kazini kwangu kunidhalilisha. Alinitukana akanitukana na tena. Lakini nitampelekea nani? Ni mzigo wangu mimi. Hayo yote ni kwa sababu tu ya mawazo kichwani mwake. Kwa sababu kila aliyesoma anatamani kupata kazi nzuri. Kila aliyesoma anatamani kuona mafanikio ya elimu yake. Lakini miaka inazidi kwenda, hana mafanikio, hana chochote. Amekuwa ni mtoto tegemezi. Umri wake wote ule paka anakuoa wewe, amekuwa ni mtoto tegemezi. Kwa akili zake anahisi kama vile kukata tamaa. Na ndio maana saa nyingine anafanya vitu ambavyo Hata mimi ningekuwa navichukulia basi ningeweza hata kumfukuza hapa ndani, lakini bado najipa moyo kwamba ipo siku nikimchukia hatima yake ni nini? Sitomjenga zaidi ya kumharibu kabisa. Ndio maana kuna muda mimi nakasirika na pia napiga moyo konde kwamba acha nifunike kombe mwanaharamu apite. Mtoto mzuri ni wa mwenzio, baya ni la kwako. Nampelekea nani mzigo wangu ule? Katika maisha yake hajawahi kumwona baba mkubwa, hajawahi kumwona baba mdogo, hajawahi kumuona shangazi. Baba yao amefariki yuko hivi mpaka umri ule. Hivyo mwanangu, swala la kuondoka hilo halipo. Sitaki hata uje uniambie siku moja, mama, mimi naondoka. Kwa nini uikimbie nyumba yako? Au mimi ndo nilokukwaza mama?
Mpaka lini mama? Mbona nimevumilia kwa muda mrefu sana mama. Mpaka lini mama wangu nivumilie eh?
Mwanangu, kuna siku ilitokea mimi nikakugombeza au nikasema nimechoka majukumu yenu?
Hapana mama.
Kwa nini unataka kuniacha sasa?
Nimechoka mama. Nimechoka mama. Nimechoka.
Najua. Unataka kuniacha mwanangu? Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Nashukuru binti yangu.
Nisikize msichana. Naomba unapoenda tena siku ya leo ukitoka hapa naomba kuongea na ndugu yako. Sitaki masuala na biashara yangu. Hajui nimepambana vipi mpaka nimefikia tu nimefungua lile duka. Sitaki aniletee mchezo. Na akiendelea hivi, kesho ikifika kesho jioni naomba awe ameshaniletea pesa yangu. Sitaki masiala kabisa. Si unanielewa?
Dadangu, yaani kiujumla tu nishachoka nayo makesi ya kaka. Kakangu kila sehemu anadaiwa. Kila kona ukipita kakako anadaiwa, kakako anadaiwa. Mpaka naona mdai.
Ndio namdai, na pale kafanya duka kama la babake mzazi. Leo kaja mara kachukua mchele, kesho kutwa kaja mara kachukua unga. Sasa nimechoka. Na naomba umwambie ikifika kesho jioni awe ameniletea pesa yangu. Asitake tufikishane pabaya.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Nitaenda kuongea na kakangu akuletee hilo deni lako alipe, mambo mengine yaishe.
Sasa kama umenielewa hapo ni vizuri. Alafu kingine, mwambie kakako aanze kujishughulisha, asipendepende vya bure. Hii ni dunia. Ajue kila mtu ana utafutaji wake wa pesa. Na anavyoleta mchezo kwenye pesa yangu, atakuja kuona upande wangu wa pili. Na sitarudia tena kuongea. Yaani kesho nataka niletee hela yangu.
Sawa, nimekuelewa dadangu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Sitaki anizoee.
Ah, sawa, nimekuelewa dadangu. Nitaongea naye kaka. Yaani huyu kaka atutilia aibu jamani. Nachoka mimi.
Baba, unataka mbege, unataka
Mimi nataka lita mbege.
Na wewe?
Mimi nataka chaguko.
Lakini nakudai hela yangu ya jana, ulinikimbia.
Nimechoka.
Huyu hapa anataka mbege.
Nimechoka mama. Maisha gani unaletea mimi ya kijinga? Hivi ndio wanaume zako? Hivi wewe ni mama aina gani hapa? Yaani sijui kama umezaa au umeniokota. Kwa sababu mwenye akili timamu lazima ampambanie mwanae.
Luta mwanangu, kwa nini unanifanyia haya yote? Kwa nini? Kwa nini unataka kunifanya mimi nijute kukuleta duniani? Kosa langu liko wapi?
Hivi unakuwaje mjinga wewe? Wewe mama aina gani? Eh? Sielewi hata umuhimu wako hapa duniani. Kwa unakuwa mpumbavu. Unakuwa mjinga tu.
Luta, inatosha.
Naomba ishia hapo hapo. Nimesha kukanya, sitaki uje ofisini kwangu.
Sasa sikiza kwambie. Leo nimekuja kuamua. Nife mimi, nife wewe.
Hivi walevi kama hawa wanatokea wapi kwa mama?
Tulia. Wewe, tulia.
Kupoteza maisha wewe, watu
Wape kitu. Huyu baba. Huyu baba anamtafuta. Huyu baba huyu.
Kani.
Huyu baba huyu. Mimi wewe.
au kurudisha wewe uone la.
Nenda zako huko.
Ondoka kabisa
Mimi wewe.
Mama, endelea kutuletea pombe hapa, situharibie pombe.
hapa. Tokea huduma. Utakuja kupoteza maisha kwa silaha yako hii.
Mimi. Mama, wape kitu.
Toka mbele biashara hiyo.
Yaani wewe ipo siku.
Oa, Unambi. Wewe unafeli wapi mwanangu? Eh? Mimi bwana nimekuleta kama michapo kama hiyo hapo. Bi mkubwa wako nini? Eh, anatoka na yule Chuga, eh? Chuga huyo huyo kashatembea mpaka na sister nani na shemeji yako yule. Eh? Na hata kwenye kazi yenyewe nashangaa kama mbona unafeli mwanangu? Wapi? Eh? Vipi mwanangu unatoka nje ya kozi? Kozi zenyewe si unazijua hizi mwanangu. Eh? Wewe unaona mwenyewe yaani wewe mwanangu, yani kazi sasa hivi zenyewe mwanangu ni adimu. Alafu mwanangu unashangaa vipi brother mwenyewe yule pale unaona kama msomi ila mwenyewe ndio hivyo hajielewi.
Nisikilize nikwambie mshikaji. Mimi sio kukaa kimya kama vile mpumbavu, kila kitu najua kinachoendelea. Lakini ukawa kwangu kimya, halmashauri yangu na manispaa na wazee wa baraza wamekaa chini wanajadili kitu gani waweze kufanya. Unaelewa? Hata mazingira mwanangu hapa sasa hivi hajakaa sawa. Wewe kama unasikanga naomba unizingatie mshikaji.
Na ndio maana nakwambia mwanangu unafeli. Sasa yule Chuga sana anajifanya na hela yule. Kama vipi tunachukua mali. Chukua tabeto mwanangu nini? Tia hata kolomeo. Kwani wewe vipi unafeli wapi mwanangu? Si una kazi hizi hapa. Ni kazi mimi natoka kazi nyama hizi hapa unaona? Eh? Wewe umeona? Hadi hela nishafunga asubuhi tu wanangu kibao nini wamenishtua nini hapa. Sasa unafeli wapi mwanangu? Cheke notice hizi hapa. Nyekundu si hapa, unafeli wapi sasa?
Mwanangu ushapendeza mapema.
Eh, mapema tu. Mimi najua wewe mwanangu hapo wenyewe ile umekaa kinyonge, chukua hata ile buku nini utafuta fegi kwa sababu mimi naona kabisa wewe mwenyewe hapo ushaenda lesi kabisa yani. Mfuate dogo yule pale hawezi kukunyima kazi. Wewe tunafanya yote kila siku kazi pale hawezi kama vipi mimi nitakustendia na nitakupata kazi.
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Sasa hivi tutoke, sasa hivi tuanze tukamfuate Chuga na kumuonyesha binadamu tunafaa tuishi.
Barida mimi mwenyewe kwanza hichi sikia. Wachuga
Wa huku. Yupo. Wachuga! Wachuga! Toka mwanangu. Wote tuna mwanaume kweli mshikaji wangu. Nilikuongea na wewe kweli kweli ukasema wewe unaweza kutembea na mkubwa mwanangu.
Eh.
Alafu unakuja na ngono unataka kama hizo unanichukuliaje mimi mwanangu?
Alafu wewe mwanangu wewe unajikubali kisa hizo rasta au ndo nini? Mimi mwenyewe rasta ninazo hizi hapa zikikuwa nakata, hatufagilii. Si wenyewe majamaika vile vile.
Umesikia maarifa? Umesikia maarifa? Mko mjengoni kwa Chuga afu mna boyoyo shati. Vipi mnajiamini na nini Arifu?
Wasikia nikwambie.
Mmekanyaga ardhi yangu mnajiamini?
Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Ngoja kuongea kistaarabu kama mwanaume mwanangu. Na hiyo unatamba kwa sababu uko kwako na sina cha kufanya chochote. Lakini utakutana kitaa mwanangu. Utakuja tu maskani.
Alafu wewe nini? Alafu wewe mwenyewe tu wewe. Wewe wewe.
Tuondoke babu. Tuondoke babu.
Yaani tafutani pesa, bangi hizo mwenyewe nakulaga Chuga hizo nimeshaacha hapo natafuta sawa sawa mpa.
Tasomana.
Yaani nyewe majali mnatamba hapo hamna hela mtaani ase. Mtu mweza sasa nimekaa hapa. Mnakula makushabu hamjai ile kitu wenyewe cha hoji cha Chuga afu mnaleta mboyoyo. Tafuteni hela. Unajua kama nimetengeneza hata mabomu hapa mnakuja kiremi nishawasoma kwenye kamera. Mafala nyie ase. Acha nile maisha maniga.
Oya, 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 oya. Hapa. Kwa mtu. Washem. Unajua nimekumisi kinoma yani. Sheria. Jambo langu kubwa ambalo nimeleta hapa na mimi nataka. Nina muda mrefu sana sijamuona mwanamke. Yaani namaanisha sio kwa macho, mtu mzima unaelewa kitu gani ninachokimaanisha. Kwa kile chakula anachokula bro na mimi nikadirie kidogo basi niweze kuonja ladha yake. Kwa sababu na mimi ni kitamu sana mpaka bro anaking'ang'ania na anakiweka kila muda upande wake.
Yaani sasa kutumia ubabe, sasa kutumia nguvu. Na mimi nataka, namaanisha nataka alafu na shida nacho.
Hivyo shemeji, unajielewa kweli? Eh? Unataka kuonja nini? Kuna mboga hapa kwamba umeambiwa unakuja kuonja? Eh?
Sasa wewe vipi? Wewe uelewi, wewe unampa mpaka Chuga yule. Wewe uelewi nini sasa? Wewe unampa hadi Chuga yule. Mpe hicho unachompa yule Chuga. Ndio tunataka umpe, umpe yeye. Wewe uelewi kitu gani sasa? Bwana hata kama ile mieusho. Mpe huyu hicho unachompa nani? Unachompa Chuga. Wewe vipi unajifanya hujui?
Wewe unaongea kama nani?
Nisikize nikwambie wewe. Sio mboga wala nini. Yaani ninachokisema unakimaanisha. Yaani mimi jirani yako chumba cha pili tu hapo unashindwa kunikadiria na kumkadiria Chuga. Chuga ni nani? Eh? Baada uwape ukoo tukaiye ndugu na kuongea Chuga. Chuga ni sifala tu Chuga. Ni wewe na Chuga wote mko sawa. Chuga yule mwanamke mwenzako tu. Mimi mwanaume nakuja nakwambia na shida nataka unionjeshe unipe kidogo unakataa. Sasa usiniforce nitumie nguvu. Maana nataka tukifanya kitu kibaya. Sasa nataka ulizike wala mimi nilizike. Nitamaliza hoja zangu zaidi nitaondoka. Kwa hiyo nikadirie. Unakadiria unikadirie. Nauliza tena unanikadiria au unikadirie je nichukue mwenyewe?
Afu umeona? Au ukiwachekea, umeona huyu? Huyu tunatakiwa huyu tumfanyie kazi kabisa. Umeona ukiwachekea? Ada kati sina wala kupanda kichwani mpaka na kutoa upala nini? Ya unabaki kabisa una kitu, nywele zote zimetoka. Oya, sio kuwachekea, tuwafungie nini? Tuwafungie ndula.
Unajua nini?
Ninavyokuambia.
Unajua nini? Amleta fezea. Yaani mimi naongea kafunga mlango kaingia ndani. Heshima yangu yaani kaamua kuvunja heshima yangu.
Mimi si ndo nakwambia.
Oya shemeji, nitakutafuta kisela. Kisela yani.
Bado tarudi hapo.
Shikamoo mama.
Maraba mwanangu, umeshindaje?
Nzuri mama, pole na kazi mama.
Asante mwanangu, ndo kama hivyo unavyoona. Wateja wa kuokota okota, biashara kidogo leo imekuwa ngumu ngumu.
Mama, mimi nimekuja hapa kwa kweli, vitu anavyofanya Ruta sivielewi mama. Tunajua ndio tegemezi letu kwa kila kitu mamangu. Eh? Umeme ulipe wewe, kodi ulipe wewe mama, kila kitu. Eh? Lakini mama, mwenzangu ametoka nikitegemea kwamba akirudi basi ataniletea chochote, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea naye mamangu hajarudi nyumbani. Hapa nilipo sijakula mamangu. Tutakutegemea mpaka lini mama? Eh? Nimechoka mama, maisha haya. Sio kila kitu nikutegemee wewe mamangu.
Salome, wewe ni binti yangu. Alivyo Ruta ndio ulivyo wewe. Mimi ni mama, sichoki. Nikiwa nacho mwanangu nitawahudumia kama wajibu wangu.
Mama, mpaka lini mamangu? Mpaka lini mama?
Sasa mwenzio bado mwanangu hajabarikiwa kupata kazi. Nitawafukuza?
Siwezi mama, mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo mama. Nitakutegemea mpaka lini? Kuna wakati utafika nitachoka mama, nitaondoka. Na nikiondoka mama, usije ukanitafuta. Nimechoka maisha na mwanao mama, nimechoka.
Sikiliza binti yangu, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji subra. Wewe ukichoka, nani wa kumpa moyo? Eh? Unatakiwa wewe umtie moyo ili aweze kupambana. Nenda kafanye chochote kitu pate kula mwanangu, sawa?
Asante mama, nashukuru sana mama.
Sawa, tutaonana baadaye.
Haya, mimi naenda.
Nini nini hapa? Wakati wewe nakuona kabisa unamtongoza shemeji yako pale, kweli? Ulivyomtongoza mke wangu ndani, nimekusikiliza nje pale unamwambia mke wangu akupe penzi. Eh? Hivi unajielewa kweli Kunambi?
Umemaliza unachokizungumza?
Sio kumaliza.
Ila
Mimi nina elimu, lazima nikuongoze wewe.
elimu gani uko nayo fala wewe? Yaani kwa elimu gani? Bora hata mimi elimu yangu ya mtaani nayotembea na mwanangu tunauza ganja, tunakula vizuri kuliko wewe fala. Wewe ni fala, una elimu gani? Una elimu gani? Ungekuwa na elimu tungeishi maisha haya. Tungeishi maisha haya bro. Mama akaanza kukusomesha mpaka ufika hapo. Mimi nimeuza sana ganja mtaani kwa ajili yako. Alafu sasa hivi unakataa maisha mazuri kwa ajili ya demu mwana. Kisa malaya, wewe usipiti.
Oh, umesikia Kunambi? Angekuwa bla zangu mimi. Huyu mimi mwanangu mimi ningemkili wewe. Wewe mimi namkili huyu mwanangu. Mwangalie huyu huku, usiniangalie mimi. Oa, mimi ningekuwa bla zangu mimi ningemchinja au tumchinje sasa hivi huyu hapa.
Sikiza. Sikiza. Sikiza basi.
Wewe mbona mchelewesha huyu mwanangu wa kumchinja tu ana faida yoyote mwanangu huyu?
Kunambi. Kunambi.
Eh?
Naomba msamaha.
Eh?
Msamaha nini wewe mwenyewe unafuko fuko
Mbona ana faida huyu? Mwanangu huyu.
Hichi kisu.
babu, kila kitu wewe, acha ujinga, acha upumbavu, jitambue ni nani. Unakuja kutafuta nini?
Hichi kisu.
Piga huyu mwanangu mbona ana
Hichi
Pia
Oya.
kisu.
tuondoke bwana, achana naye.
Hichi kisu.
Oya. Oya.
Kashajitana naye.
Mbona mwachaje huyu?
Kashajipia huyu marehemu tu, marehemu wewe. Kulikuwa huyu usingizi wala.
Sasa mimi nitatia hela tu.
Hivi shemeji, hivi yani maisha gani ambayo nyinyi mnaishi humu ndani? Eh? Yaani muonekano wako ulivyo na kazi unazofanya ni vitu viwili tofauti. Hivi shemeji yangu unashindwa kutoka kwenda nje huko kutafuta hela kufanya kazi eh? Unakaa kazi yako kuuza unga, kuuza bangi. Shemeji yangu unajielewa kweli? Eh? Watoto wakubwa mama watu kahangaika kuwalea na kaka yako yeye anajifanya msomi huyu. Bushoke yule. Mnakaa mnamtegemea mama kwa kila kitu.
Ah ah. Mbona sasa kama fezea sasa? Mimi ukakimya hapa sio mjinga mwanangu. Unakuja unaniangalia afu unaanza kunitolea tantalila zako. Nisikilize nikwambie, mimi sio mjinga sawa? Mimi sio fala. Kama unaweza kumpanda blaza kichwani ni blaza, sio mimi. Kama mama muuza gongo unadhani watoto tunafanya biashara gani sasa? Lazima tufanye biashara wote haramu. Kwa sababu tumezaliwa kwenye haramu, tutakula kwenye haramu, tutafanya haramu. Ubavu mkubwa wewe. Ukiendelea ujinga ujinga wako, trust me nitakufanya kitu kibaya. Okay? Umeunderstand? Nisikilize, mimi chizi. Ukiniona hata usoni hapa na alama ya hala sio helo ni le nani chizi na faili milembe. Uchizi wako unaletea oya, nitakuja kufanya kitu kibaya. Shavurugwa oya. Usinitolee namba kama hizo, mimi sio faa. Hata kuheshimu muheshimu. Oya.
Kwa hiyo unanitishia mimi. Bangi zako wewe ndio zinakufanya unitishie mimi. Eh? Puh.
Ah. Ah. Oya. Oya. Haya. Na ukiingia ndani funga mlango. Fala wewe.
Mama, mama.
Ruta nini lakini sasa hivi mimi nawahi kazini, mbona hivyo? Ah.
Samahani mama.
Samahani nini Ruta?
Please. Mama, samahani. Yale ya jana usiweke moyoni. Mimi ni mtoto tu. Bado nahitaji kutunzwa, bado nahitaji kuelekezwa mambo mengi. Lakini nilipopeleka vyeti vyangu, nimepigiwa simu niende, na hapa alipo sina hata nauli.
Ruta, unajielewa wewe?
Mama, amani yote anatoka wapi?
Hebu naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini, mjinga wewe. Ruta, laiti ungejua mimi mamako ndio kila kitu. Mimi ndio nilobeba msalaba hapa ndani wa mahitaji yote. Basi mwanangu usingekuja kunifanyia fujo pale kazini. Na unajua pale ndo panapotupa sisi pesa. Haya, leo umepigiwa simu unaitwa ukafanyiwe sijui interview, nauli huna. Mimi tena unaniomba nauli. Kazi ambayo inatupa kila kitu umekuja kufanya fujo pale. Sina hela.
Mama, najua umepambania sana. Elimu ulionipa ni urithi tosha, lakini elimu ulionipa kwangu bado naiona kama mateso, kwa sababu ngombe kitu, pesa ndio kila kitu. Wewe utabaki kuwa mama yangu, hata kama nimekuja pale kufanyia fujo, kukutukana, wewe ni mama bado, una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Lakini kwambie kitu mama, nadhani unajua nimepeleka vyeti sehemu nyingi sana, nimepigiwa simu, nahitajika niende, ila nauli sina mama.
Sawa. Nataka pia nikuulize. Majuzi uliniomba tena nauli kwamba umepigiwa simu unaenda huko tena kufanya interview. Umerudi hukunipa majibu yoyote na ukamwahidi mtoto wa watu Kwamba natoka nitakuletea chakula. Pesa niliyotaka mimi nimwachie mkeo ya kula, nilikupa wewe nauli. Halafu ukamshindisha mtoto watu na njaa mpaka akaja kazini. Mwanangu, unanitia aibu kwa sababu ni mtoto usiyesikia wala huambiliki wewe. Ukajifanya wewe ni ndemi, hata ukipikwaje huivi. Hutaki kukaa na mamako tuzungumze. Unazidi kunichefua kila itwayo leo. Hivi mimi nisipokunjua nafsi mwanangu, unaweza ukafanikiwa katika maisha wewe?
Mama.
Unaweza ukafanikiwa?
Hapana.
Umenizidi urefu tu, lakini bado nitabaki kuwa mama yako. Yaani nitabaki kuwa mzazi wako.
Ni mama. Anayeomba kitu achoki. Nisaidie nauli.
Sawa. Utabaki kuwa mwanangu na siku zote mtoto kwa mama hakui. Mimi mwanangu nakuombea kila itwayo leo. Sipendi hata mimi unavotoka unarudi, unatoka unarudi, hupati chochote kitu. Mimi mwenyewe pia umri nilokuwa nao nachoka kufanya zile kazi. Lakini nafanyaje? Mimi nitakupatia hiyo nauli.
Mama nisaidie.
Nakupa.
Nakuomba. Nisaidie. Sasa mbona 5,000 mama? Na
Inakutosha hiyo. Mungu akutangulie.
mama, nikichanganya na nauli yangu hata hela ya maji niongezea hata buku basi.
Ya nini? 5,000 ndogo? Anipe. We vipi? Si bora hata mimi nakupa hiyo 5,000. We mwenyewe kuitafuta uwezi. Hebu niache mimi nisicheleweshe.
Ni muda wote nakuita la mama, kweli unisikii kweli?
Nilikuwa sikusikia. Nakusikia sasa.
Salome, kiukweli mimi nimeshindwa kufunga kabisa. Ushanitesa yani akili yangu. Yaani mpaka nakuita hivi leo. Kila time nakuonaga unapita hapo juu. Eh? Mimi nakupenda uweze amini.
Hivi wewe unachokiongea unajisikia kweli? Unajisikia vizuri Chuga?
Ya, najisikia na kiukweli yani kila nikikaa nikitafakari nikikuona unapita yani kiukweli lazima nichukue kabisa kweli.
Hivi wewe si ndio ambao umetembea na mamangu mkwe? Haitoshi ukatembea na wifi yangu. Sasa hivi tena unakuja kuniambia upuuzi wako. Unajua sijui umenitia mambo gani? Kumbe huna hata akili. Hebu nipishe.
Kwenda Chuga kweli? Hivyo kweli. Sichoki.
Chuga. Yaani wewe unazidi kuniaibisha mimi. Umemtongoza mamangu. Unamtongoza hadi mke wangu mimi kweli?
Wewe chali tafuta hela basi. Tafuta pesa mani. Vipi ase? Bora makelele. Ukikwaruza afu unapiga mageti ya watu hivi ukikwaruza rangi chali yangu unajua gharama yake. Eh?
Lakini hizi pesa zenu zisiwape viburi. Hii ni geti tu, hii ni mabati tu. Kwa sababu sisi wenye elimu mnatuona si wajinga, si ndio?
Elimu umevaa kifua hivyo chali yangu asema hebu. Angalia hapa mnyamwezi ulivyokuwa kwenye geti. Vipi ase?
Kwambie. Nimekuja kwako kistaarabu. Nimekufuata kiheshima. Nimegonga hili geti na naonga. Haki ya Mungu. Nitafanya kitu hicho, nitaonga hela yote. Utapotea na hela zako hapo.
Wewe chali tajiri ase wachuka na muonga ase unaonga nini ase? Mahakama yenyewe nimeishikilia.
Ah, kwa mimi siwezi kuonga hela.
Tembea bwana, tembea mwendo wa ngiri chali yangu, tembea basi. Eh? Mbona unazidi kubonga hapa? Tembea.
Iko siku na mimi nitafanikiwa.
Tembea rifu unafanikiwa lini nikauze Mr. Feli babako?
Sasa Mr. Feli ya nini?
Au mibuyu, mibuyu ndo msimu wake wenyewe. Tembea.
Fresh.
Eh.
Haina shida, haya ni maisha.
Wewe ni gani bwana?
Nyumbani kwake au atakuwa kwenye mihangaiko gani? Maana nimetoka kuona pale.
Ah, ndio hivyo mwanangu, nimeshindwa kufungua mapema. Nilikuwa kidogo na kikao cha kifamilia, lakini nishamaliza. Twende kilabuni nikakuhudumie.
Hapana. Tukimaliza maongezi kilichonileta ni kwamba sijakuona, si ndio? Lakini kumbuka na ombi langu nilifanya kwako. Lakini naona majibu mpaka sasa hivi sijayapata.
Maombi gani?
Unanifikiriaje mama?
Maombi gani?
Mahusiano na wewe.
Mungu wangu. Hii dunia isimame mimi nishuke. We Chuga wewe. Una matatizo ya akili? Wewe ni tahira. Unachokizungumza kabisa unakitoa ndani ya kinywa chako na ndani ya moyo wako. Watoto wenzio huwaoni? Naomba nisikilize tena kwa makini. Iwe ni mwanzo na mwisho. Tena unikome kama ulivyolikoma ziwa la mamako. Iwe ni mwanzo na mwisho. Na kama utaendelea kunisumbua, kama utaendelea na kuapia, utanijua mimi ni nani. Na pale kilabuni ile pombe sijakuwekea wewe. Kama unakuja kuninunuza ili uongee huo utopolo wako, utanijua. Chizi mmoja mtege mimi.
Kunambi unanishtumu sana sasa. Kila kitu Chuga Chuga kama mimi natembea na mama yako. Sisi tembea na bimdasho wako wenyewe. Mimi namchukulia kama mama yangu wenyewe, naombe kibao sasa.
Baridi mwanangu Chuga, mimi nimekuelewa. Lakini kama tunazungumza kweli, labda jambo hilo lisirudie tena. Kwa sababu habari za kumtongoza shazipata. Ila kama hujalala naye mwanangu, hapo umefanya mambo moja ya respect.
Au sio maneno? Siwezi bwana niamini wewe nipe respect zangu kwa road so leo unaonyesha kidole Chuga sio. Ndio maelekezo sina mzee.
Basi baridi mwanangu, sio kesi, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Basi bi mkubwa wangu muone kama
Au sio? Mimi naelekea zangu ndani kwa sababu nimeshachoka na mambo yangu.
basi poa, atasimama.
Au sio? One love.
Sofi mdogo wangu, hatimaye Mwenyezi Mungu amesikiza kilio chetu. Nimepata kazi.
Hmm?
Lakini kazi yenyewe masharti yake, napewa nyumba, napewa kila kitu. Kwa hiyo jiandae, naenda kuishi maisha mazuri sana.
Jamani. Kweli kaka?
Ya, na kingine atakayebaki hapa ni Kunambi tu. Kunambi ndiye atakaye hapa ili aweze kulinda huu mji. Matumizi mbalimbali nitakuwa namtumia. Kwa hiyo jiandae, kesho na mama shaongea nao, tunaenda kuishi maisha ya kitajiri na wameniahidi mshahara mkubwa.
Yaani kaka, katika siku ambazo umenifurahisha, mdogo wako leo nina furaha. Yaani hizo habari unajua ni nzuri kwangu.
Siku zote binadamu hapendi mambo mabaya. Binadamu hapendi kupata shida. Kwa sababu hakuna mtu anayependa shida. Lakini amini kwamba tunaenda kufanya maisha yaliyokuwa bora. Na sisi tunaenda kuonekana watu wa muhimu katika hii nchi, au kuonekana familia bora. Pengine tukishaenda kuanza maisha kule, nitahitaji nikutafutie kazi.
Kweli kaka?
Kazi nitakutafutia, utafanya shughuli zako, utakuwa unajipatia kipato. Na kingine, sitopenda zile tabia zako za huku uzipeleke kule. Kwa sababu mule ile ni nyumba watu wanapewa na ofisi. Tuishi maisha ya kistaarabu kule. Ule uswali swali wako kule hautakiwi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na kweli kaka, mimi nitatulia kwa tunakoenda. Yaani nitatulia kabisa, sitaka papara na mtu.
Okay, sawa.
Ah, kaka basi sawa jamani, nikajiandaa haraka haraka.
Sawa, haina shida.
Haya kaka.
Mdogo wangu unapokujua utanipigia mapigo ya kitajiri.
Mwanangu. Bema, maskini. Umeamua kuniletea kabisa nje huku.
Nimeona nikuletea, nimeona mlango umepumzika. Karibu.
Asante kipenzi changu.
Mwenyewe umekaa umepumzika hapo. Unapunga upepo.
Ah, mwanangu. Ah, pana hali ya hewa nzuri kusema ukweli. Mandhari mazuri.
Kabisa mamangu, yaani pazuri nimekupenda. Nimependa sana.
Nilikwambia mwanangu kuwa mvumilivu. Oh, mama, mimi siwezi. Elele. Ah, ungekata tamaa.
Sasa unajua kipindi kile tena mamangu. Wewe maisha yako ulikuwa unayaona.
Ah, tumesota kwa kweli, lakini siona uvumilivu wako mwanangu.
Kabisa. Kabisa mama, sasa hivi wenyewe tumekaa hapa tunapunga upepo.
Ndoa yoyote mwanangu inahitaji uvumilivu.
Kabisa mamangu.
Uvumilivu wako leo hii mwanangu unakula matunda yako.
Haya mama.
Hii si nzuri sana. Asante mamangu kwa kunijali.
Haya mama.
Ehe. Nani anapika huko jikoni?
Yupo dada kule anapika.
Mwambie apike chakula kizuri. Jana alipika wali, mimi sijaupenda kabisa.
Mimi niliona hilo mama. Nikaogopa kumwambia. Si unajua mabinti wetu wenyewe.
Lakini leo basi mwambie ajitahidi apike chakula kizuri.
Namwambia, nimemwelekeza. Sasa tukimaliza tu tunaenda zetu kula.
Sawa. Asante kipenzi.
Haya mama.
Mwanangu, mbona umenitoa nje haraka haraka? Halafu tena umesema tuongee mimi na wewe faragha. Kuna shida gani?
Ndiyo mama, kuna tatizo. Ndio maana nimekutoa ndani ili tuzungumze hapa. Na hivi unajua mwanao nimemkabidhi kila kitu changu. Nimemkabidhi ofisi, nimemkabidhi nyumba, nimemkabidhi na magari. Eh? Lakini simuelewi mama, mtoto wako hataki kuachana na mke wake. Eh? Ananipa mimi mashaka.
Mbona mimi sielewi? Ruta akaniambia hivi, mama, nimepata kazi nzuri na kazi yenye maslahi kwetu. Nimekabidhiwa nyumba ya kampuni, hivyo mamangu huna sababu ya kukaa tena huku, tunahamia kwenye nyumba ya kampuni. Lakini hakuniambia kama kuna kitu gani kinachoendelea wewe na Ruta, hajaniambia. Sasa mbona Mwanangu mimi mnanichanganya, sijui mimi.
Ni kweli mama, tulifanya siri, lakini niko naye muda mrefu sana, kwa nikajua tayari ameshakwambia mama yake.
Hajaniambia na wala hajasema chochote zaidi ya kusema tunahamia tu kwenye nyumba ya kampuni.
Okay, sawa. Sasa mama, nakuomba sawa mwanangu, unisaidie ili niweze kumpata mwanangu, na kama ikitokea nimefanikiwa kuona mtoto wako, yaani mama, nakuahidi nitakujengea nyumba na nitakupa vitu vikubwa sana ambavyo hutaamini macho yako.
Sawa mwanangu, nakuahidi nitalifanyia kazi.
Kweli mama?
Nipe muda tu, usijali.
Sawa, nitafurahi sana sana, maana yaani yule mwanamke akiachana naye nitaenjoy sana. Nampenda sana mwanao mamangu.
Usijali mwanangu, niamini mimi nitalifanyia kazi. Kwanza wifi yako yuko wapi?
Yuko hapo hivi. Kapita katoka.
Salome, namzungumzia Salome, kapita huko juu.
Ndio kalipita hapo, sio kapandisha huko. Sasa mama vipi siku ile mbona unacheka uniambie? Nisimulie basi na mimi jamani.
Sikiliza mwanangu, taratibu. Mimi nilikuwa nimekaa zangu sebuleni. Huyu bosi wa kaka yako kanitoa mkuku mkuku, kanishusha ngazi mpaka hapa.
Ehe.
Mama samahani, nataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia sawa mwanangu, tuongee. Lakini mbona tunaongea faragha? Kuna siri gani? Nisikilize mama. Hivi mama, unajua sababu zilizokuweka hapa? Nikamwambia sijui. Mimi na mwanao tuna mahusiano na ninampenda mwanao, na ninachotaka mimi mama, umwache huyu mkwe wako aondoke, mimi nibaki hapa na mwanao. Hivyo nataka unisaidie mpaka aondoke huyu mkweo. Ha? Nikaambia mwanangu mimi sijui hilo. Mimi najua Ruta amekuja hapa kwenye nyumba ya kampuni. Hivi kumbe wewe na mwanangu mna mahusiano? Kasema kweli mama, tuna mahusiano, lakini huyu mkewe huyu ndio ananinyima furaha mimi. Ukifanikiwa kumtoa humu ndani, mama, nitakujengea nyumba, nitakupa kila unachokitaka. Unajua mwanangu Sofi, nilibaki mdomo wazi.
We mama.
Oh, nilikodoa macho mama. Sasa nikasema ngoja nikuite mwanangu tushauriane. Tutawezaje kumtoa mke wa Ruta humu ndani? Tutaanzia wapi mwanangu?
Mama, kwani shida wewe ni nini? Hiki kibiti kinakupa nini na wewe? Asubuhi amka, kamata, fukuza.
Ha.
Wewe maisha kama haya. Mbona tunavyoenjoy? Mimi nilikuwa navaa kwa vijora, nakwambia vimekunjana vijora sasa hivi ninapopendeza mwenyewe shepu ipo. Ah, mama wewe.
Sofi, una roho mbaya mwanangu. Ruta mfukuze.
Fukuza basi baki na maisha mazuri mama, maskini mpaka lini tushapata hili kabisa, tushaokota embe chini ya mpera hii jamani.
Sikiliza mwanangu. Mimi sitaki kurudi kule nilikotoka kwenye kuuza gongo. Mimi nitalifanya hilo jambo. Nitaanza visa na vituko humu ndani mpaka huyu binti atafukuzwa mwenyewe na Ruta. Unajua inaanzaje? Nataka nimwambie mke wa Ruta, mimi sitaki kula chakula kilichopikwa na binti wa kazi. Majuzi kati hapa kapika wali mbichi. Mimi nina vidonda vya tumbo, sitaki. Jikoni uingie mwenyewe. Atakapoanza masuala ya kuingia jikoni, visa vitaanzia hapo. Akitoka mboga imechumvi ndwa. Nikiwa nimekanyekea kwa chumvi mingi, aliota mkako. Ndio chanzo cha kuondoka.
Napita huko huko mama. Huko huko. Unajua karuzi yake imeisha. Yaani akiegema tu ukuta tayari. Hadi baruza ukutani mimi jamani.
Ehe.
Yaani huyu mbaya. Ataondoka mama, mputa mputa hapa ndani. Tutabaki siku enjoy na wifi mpya aja mwenye pesa zake. Kwanza wifi mwenyewe kama unavyomuona. Haya ndani na kakangu mimi hata. Wifi mwenyewe ukimwona mfupi yuko hivi. Yaani mimi yani kana nikera kana kutembea tembea kana nikera niko kaka fupi.
Basi wala nakuelewa mwanangu Sofi.
Aondoke.
Tujipe muda.
Mama, tujipe muda mpaka lini? Mpaka kesho kutwa? Hapana. Yaani hii issue leo leo inaanza. Muda huu huu tunapoongea tukitoka hapa tunaenda vitimbwili kuvianzisha huko ndani. Ili kutakapofika kesho anaondoka mwenyewe.
Isha mwanangu, sitaki kurudi kwenye kuuza gongo.
Chakula hiki hata kabla ya kukila kinaonekana kabisa hiki chakula hakijaiva, hiki hakijaiva kabisa, eh? Yaani wali umepikwa lakini ukiuangalia utafikiri ni mchele unataka kurudishwa kwenye ungo ili mtu apete aweze kuubandika tena jikoni. Hivi ni kitu gani kinachotufanyia we Salome? Nilikuuliza siku ile, nikakuuliza chakula alipika nani? Mbona kibichi? Ukajitetea ukasema kapika dada wa kazi. Haya, leo dada wa kazi hata hayupo humu ndani. Eh? Kwa maana hiyo mwanamke uliolewa kabisa, uliotimamika, umekaa jikoni ukatupikia huu ujinga huu. Huu si ujinga huu. Halafu sasa ulivyokuwa huna hata haya, unatutengea chakula hapa mezani, hakuna matunda, hakuna juisi. Mwanangu anaacha pesa, unabania uende ukapeleke kwenu ukajenge, ulivyokuwa mwana hizaya wewe. Eh? Sura imekupalama utafikiri jua la utosi. Ndio maana nasema uondoke, sikutaki hata kukuona. Natamani hata nikumeze nikutapike.
Mama, yaani mimi chakula siwezi kabisa kula. Yaani nimekipeleka tu hivi mdomoni. Yaani mama, chakula kinakaa peke yake, meno yanakaa peke yake, ulimi peke yake. Mimi hata sikiwezi. Yaani kaka angekuwepo, ale hiki chakula mwenyewe ajionee kilivyokuwa kibaya.
Unaona alivyokuwa na kiburi huyu?
Yaani mama anaongea wewe unaondoka. Wewe hivi wewe.
Sikiliza mwanangu. Huyu hata mama yake alipata shida sana ya kumwelekeza. Na laiti angekuwa anamuelekeza mama yake kila anachotakiwa kukifanya kama mwanamke, basi angetii ndoa yake na angepika vyakula vizuri. Kilikuwa kijeuri hiki. Sasa unamlisha vyakula nani huyu kama mbwa?
Basi huyu kaka. Sasa unaking'ang'ania nini kimwanamke? Chaki chakula angekuja naye ale hiki chakula akione. Eh. Ah, yaani kama sisi nguruwe. Wewe hivi. Sikia nikwambie. Kinachotakiwa sasa hivi, ingia humo ndani, kusanya kila kilicho chako na uondoke. Unang'ang'ania nini? Si uondoke.
Wewe unaongea kama nani? Ah? Unaongea wewe kama nani?
Nakwambiaje? Utatoka. Unabaki unang'ang'ania huko. Kwanza kakangu mimi haendani na wewe. Unang'ang'ania nini? Si uondoke.
Humu ndani siondoke mama. Labda uanze wewe. Mimi humu ndani sitoki. Tumeelewana? Siondoki.
Nakwambiaje? Humu ndani utatoka.
Humu ndani mimi. Humu ndani. Yaani mimi siondoki. Siondoki humu ndani.
Unajikuta jeuri wewe?
Siondoki.
Nakwambia utaondoka humu ndani.
Ondoka.
Siondoki, sio utatoka nakwambia. Jifanye jeuri hivyo hivyo.
Sophie mdogo wangu, nadhani unaelewa taratibu zote zinazoendelea humu ndani. Maana hii nyumba imegeuka kuwa uwanja wa vita. Lakini mimi moyo wangu na matakwa ya mwili wangu bado uko kwa Salome.
Kakangu, hivi unajielewa unachokiongea?
Sophie, ni bora ukachagua mawili: kuishi kwenye nchi ya amani au kuishi kwenye sehemu ambayo unakula kile unachokihitaji, lakini kuna vita vya moyo. Je, wewe unaweza?
Hivi wewe kakaangu, eh? Naomba nikuulize kitu kimoja. Kati ya Salome wako huyo na bosi wako, nani unayempenda?
Nadhani jibu unalo. Salome ni mwanamke ambaye nimempenda toka hapo awali, nilikuwa sina kitu.
Jamani, unampenda Salome ambaye hana kitu, hana maisha yoyote, eh?
Hivi wewe ndugu yangu, yaani bahati imekuja mpaka kwenye nyayo. Eh? Unaikanyaga unataka kupiga mteke. Hivi kwa nini unapenda umaskini kakaangu? Eh? Maisha mazuri yamekuja mpaka mikononi mwako. Unayakataki urahisi. Kwa hiyo unataka kuniambia sisi hapa tunataka kuondoka, kurudi kwenye maisha yale yasiokuwa na maana?
Na moyo wa mwanadamu hauhitaji pesa. Na ndio maana kuna wanawake wengi wameolewa na matajiri, lakini bado wakaendelea kulilia penzi la kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka tuondoke turudi tena kwenye maisha yale magumu kwa sababu ya wewe mwanamke wako, si ndio?
Ya, huo ndio ukweli mtupu ambao umekaa kwenye moyo wangu. Ni bora ukaishi na chizi ambaye umezoea kuliko chizi mpya, kwa sababu chizi mpya atakupa vitendawili vya kumjua, lakini tambua kabisa Salome mimi namjua, akicheka akinuna mimi namjua. Sasa leo unaniamrishaje mimi nikazoe chizi ambaye sijamzoea kwenye maisha yangu?
Ndugu yangu, mimi hapa siwezi kuondoka. Yaani mama mwenyewe ukimfikishia hizo habari kusema tunaondoka rudi kwenye maisha yale, hawezi kukuelewa. Kabisa tunaondoka. Nyumba ilivyokuwa nzuri tunaliachaje?
Sofi mdogo wangu, jina la kitabu au uzuri wa ganda la kitabu si kwamba kila karatasi itakuwa na mafundisho ndani yake. Mafundisho mengine yanapotosha jamii. Kila nikitizama kitabu cha Sandra kinapotosha mimi kuitengeneza familia yangu katika kuwa sio sanifu ya bora, lakini Salome ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nadhani umenielewa. Salome ndio chaguo langu. Kwa hiyo pia mpe taarifa mama yako, mjiandae kurudi maisha ya zamani.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna muda mwingine usitumie moyo bali tumia akili. Umenielewa kakangu?
Mimi sio punda kubeba mizigo ya watu.
Kaka, kwa nini unamwangalia mwanamke kaka na kitu gani cha maana? Hivi kakangu upoje? Eh? Acha maisha mazuri haya. Mwanamke mwenye pesa anamuacha, anataka maskini wake huyu.
Huu ni wakati sahihi sisi kuondoka hapa, maana katika himaya hii sisi hatustahili kukaa katika sehemu hii. Maamuzi yangu niliyochagua mimi ni kwenda kurudi maisha yangu ya zamani, maana siwezi kulazimisha upendo ambao kwangu mimi unanigharimu.
Unataka tuende wapi?
Mama, ina maana anachokiongea kwa mimi hujui? Mimi Sandra simtaki. Sandra ni mwanamke ambaye hajafiti kwenye moyo wangu kama Salome. Kwa mimi huu ni wakati sahihi mimi wa kufanya maamuzi yangu sahihi, na maamuzi haya yanakwenda moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu wangu ambaye nimekaa hapa, ambaye namtegemea.
Kumbe wewe ni mjinga. Ha? Ruta, zile tabu zote za kuzurura mtaani ukiwa na bahasha mkononi, kila ofisi unaingia na CV mkononi, na kuna wengine walikudharau wakikuona mwanangu, labda ufaulu wako ulikuwa wa kipuuzi, kumbe CV zako zilitakata. Basi tu kupeana kazi mjini ni connection. Leo umekutana na Sandra, binti wa watu aliyelelewa kalelewa, akakuonea huruma kwa lile vumbi lilokupiga mtaani, akakupa ajira, na hapo hapo binti wa watu akataka utengeneze naye maisha. Leo unamwona hafai.
Ama kweli mama, uso wako na sura yako naiona, umeweka tamaa ya pesa mbele kuliko utu. Ina maana unaona pesa ndio kila kitu hapa duniani.
Koma wewe tena, koma tena, ukome ukomae. Kwani mtoto huna huruma wewe? Mimi nimeweka pesa mbele kuliko utu. Ruta, kumbuka hata pale chuo kulitangulia pesa kuliko masomo. Ndio ujue kwamba pesa ndio kila kitu. Haya, mimi leo na uzee wangu huu, umri umeshaenda, jua la saa 12 pale, nirudi pale kilabuni nikagombane gombane na walevi? Mbona huna huruma wewe? Mbona wewe mtoto mbinafsi? Ruta, kumbe ni binafsi hivyo.
Mama, pesa ni kila kitu katika maisha, lakini utu ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiendekeza pesa, pengine hata mimi ningekutoa hata kafara.
Au ningefanya mambo ya ajabu kabisa hii dunia. Lakini ninachokuomba mimi, turudi maisha yale ya mara kwanza.
Siendi kokote. Nimesema siondoki. Siwezi kwenda kufia kwenye vijumba vya mavumbi kule. Nitabaki hapa. Wewe nyanyuka na huyo Salome wako, ondoka. Nitaongea na Sandra. Sandra ni binti mwelewa, ni msomi. Nitamfanyia kazi humu ndani. Mimi na Sofia tutadeki humu ndani, tutafua ili mradi tuishi kimvulivyo. Wewe ambaye mimi hunijui kama ni mamako, nyanyuka nenda. Na tusijuane mpaka kufa. Tusijuane. Nimesema.
Hii sio riziki yangu. Mungu anajua riziki yetu ilipo. Mimi nadhani ujiandae kwa kujiandaa kuondoka.
Siendi kokote. Nirudi kule nikaitwe mama muuza mimi, sitaki. Mimi sioni sababu ya kuendelea kuwepo hapa. Kwa nini usiende kuanzisha maisha yako mapya? Nasema kwa mdomo, kwa sababu mtoto wangu tayari ana mahusiano na bosi wake. Hivyo wewe umekuwa kama kizuizi. Kwa unataka kutufelisha wewe? Eh? Au unasemaje mwanangu?
Ah, kweli mama. Ndiyo nikwambie kitu wifi. Wifi. Hivi ni kitu gani kinachokufanya wewe ung'ang'anie kubaki humu ndani? Eh? Si uondoke, kwani umekuwa king'ang'anizi wewe? Alafu kingine. Sasa hivi ukiambiwa tuambie akaunti yako ya benki ni akaunti gani? Huna. Eh? Kwenye akaunti yako una shilingi ngapi? Shilingi 100 tu huna, wifi yangu. Eh? Hiyo 100,000 tu inakutoa jasho huna. Afu ukasema oh, mume wangu mimi nataka nimfanyie hiki, huna hela. Mume wangu mimi nampenda, huna hela. Eh? Mama, naona aondoke tu huyu.
Na kingine mwanangu, licha ya kwamba hana pesa, pia mtoto huna. Huna ujauzito ambao ungeweza kukufanya ubaki hapa ndani. Kwa nini upoteze muda sasa? Hebu mwache mwanangu awe huru na mpenzi wake mpya. Kwa nini unatuubana?
Tena wewe mtu mzima ovyo, mjawalana mpenda vijana wewe. Tena wewe usiongee.
Unasemaje wewe mbwa wewe?
Tena mama nyamaza. Narudi kwako wewe. Haya, unamiliki nini? Unamiliki akaunti gani wewe? Una bei gani kwenye akaunti? Kwanza unajua nini maana ya akaunti wewe? Au unaongea tu? Eh? Narudi na kwako wewe kwa mtu mzima usiyejielewa wewe. Nikwambie, kilabuni kuna kuhusu. Kama kuzaa pia kungekuwa dili, basi huyo mwanamke wake angemzalia. Basi sasa hivi ungekuwa unalea kijukuu. Upo? Eti moja mzalia. Pombe zinakuhusu, kilabuni utarudi.
Mwenda wazimu wewe.
Nishaongea na mume wangu, unarudi kilabuni. Wewe kudanga, sisi na maisha yetu.
Eh bwana wewe mbwa wewe, usitupigie makelele wewe. Nani wa kuondoka humu ndani? Sofia. Nani arudi kilabuni? Utarudi wewe na utatangatanga wewe. Mimi hapa nishafika. Mwanangu kampata mwanamke boss, anamiliki kampuni, anamiliki mijengo kama hii, nirudi kilabuni? Ndio maana nimezaa mtoto wa kiume. Watoto wa kiume sasa hivi ndio dili. Nyinyi watoto wa kike mmekuwa kama nyanya vile. Kila siku masala yanaokotwa. Ndio maana nake tumekuwa watoto wa kiume tumezaa wachache. Acha nile raha zangu mimi.
Nadhani nimeeleweka. Kilabuni kuna kuhusu, mimi na mume wangu tunaendelea na maisha yetu.
Yo, nani arudi kilabuni mbwa wewe? Tema mate chini wewe.
Kilabuni utarudi na wewe ulipotoka utaenda. Nadhani nimeeleweka.
Hivi unamuona huyu? Huyu mbilikimo mmoja huyu wewe. Hivi mwanangu ni alimchagulia nini mbilikimo hata hawaendani? Puzi mmoja huyu.
Mama, nakwambia utaondoka. Utaondoka humu ndani.
Ila mwanangu kanivuruga. Tena kanichanganya kweli kweli. Hebu kanichukulia kwanza juisi ya baridi kwenye friji mwanangu, niweze kupoza iliko langu.
Sawa, nikakuchukua juisi ya baridi. Sawa mwanangu.
Ananitabiria kurudi kilabuni mimi. Leo unatema mate chini, sitaki kurudi huko mimi. Nishachoka na haya maisha ya vilabuni.
Pita, geti liko wazi. Wewe. Hai, kulikoni? Umefuata nini hapa Chuga?
Mama samani, uje tuongee mamangu.
Chuga, sitaki kukuona hapo. Geuza uondoke. Sitaki kukuona wewe.
Mama samani, nakuomba.
Na uongee lenye maana. Umefuata nini Chuga? Naomba unisikilize. Kama umekuja kulialia shida zako, hapa hatutoi misaada. Maisha uswahilini, bakini uswahilini kwenu. Msione mijengo hii hapa mkaona hapa ni kituo cha watoto yatima. Umenielewa we mpuuzi mmoja?
Mama, mbona maneno yanakutoka? Mbona mimi sifuata mali za mwanao, eh? Mimi nina shida yangu, ungetakiwa kama mtu mzima unisikilize basi, eh? Uniambie shida yako ni nini? Mimi sijafuata pesa, pesa ninayo pia mama.
Haya, zungumza na kusikiliza.
Kwani mama, eh? Shida yangu mimi nimefuata Sophie hapa, yupo?
Una wazimu wewe. Huyo Sophie unamuulizia una mipango gani naye? Hufanyi naye biashara yoyote. Hivi kweli Chuga umetoka ulikotoka unakuja kugonga hilo geti kwa kuja kumuulizia binti yangu? Una issue gani naye wewe mbwa wewe?
Lakini mama, Sophie mimi kumbuka nimeanza naye muda, eh? Leo hii kaka amepata vimaisha kama hivi, hawezi kunikataa mimi. Mimi najua kabisa kama yuko ndani nitie uone jinsi mtoto wako anavyonipenda.
Yameshapita. Hayo ya nyuma yameshaisha. Sophie kabadilisha maisha yake. Hawezi kutembea na wewe. Hawezi kuwa mchumba wake wewe. Una kipi? Upo upo tu. Hujielewi. Sophie sio wa kilabuni tena. Hebu ona maisha nayo yaishi Sophie, mnafanania? Tena iwe ni mwanzo na mwisho wewe kugonga geti na kuingia humu ndani. Naomba utoke.
Afu kingine mama ambacho hujakijua, eh? Ndio maana mtoto wako wa kiume mwenye hizi mali mali zake hizi. Anawaza mimi natoka na wewe, unajua kwa sababu gani? Kama mama hivi unanifukuza kwa ajili ya mwanao. Sasa mama, hata ni mimi akiniuliza barabarani kutana, nitamwambia ndio natoka na mamako sababu.
Koma wewe. Tena koma. Mbwa mmoja wewe. Umetoka ulikotoka umekuja kunitusi kwangu.
Basi.
Aya, toka.
Yupo, Yupo mama.
Toka, toka, toka. Toka. Chuga ondoka. Wewe.
Nitie mama.
Toka, toka, toka.